Salam Haji Muhammad.
Halledebilir misin şunu?
Soğan dizine antar doğru. Ya.
Mpenzi mtazamaji, ni siku ya Jumamosi leo Mei 6 mwaka huu wa 1444 mwaka wa Kiislamu, ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2023. Mara baada ya sala alfajiri, mahujaji wa mataifa mbalimbali ambao wamewasili usiku huu wanaelekea kwa ajili ya kufanya ibada ya Umra, wanaelekea msikitini kwa ajili ya kufanya ibada ya Umra. Ni mahujaji wa mataifa mbalimbali ambapo hivi sasa tupo nao, wanaelekea msikitini baada ya swala alfajiri kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya tawafu.
يا أستاذ، الطواف من
Mpenzi mtazamaji, miongoni mwa mahujaji wa taasisi ya Tauhidi ninaye hapa Ustazi Twaili.
Tumemaliza kuswali salatul fajri hivi sasa baada ya kufanya umra usiku uliopita na kumaliza kwa salatul fajri. Ni moja kati ya harakati ambazo zinafanyika kwa siku hizi ambazo tuko katika kusubiri mwezi 8, yani Tarwiya. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kufanya umra kwa ajili ya wazee, ndugu pamoja na jamaa, tunachukua fursa hiyo kuifanyia kazi. Na leo alhamdulillah tumechukua nafasi hiyo wakati wa usiku kuweza kufanya umra kuanzia saa 6 usiku na tumemalizia saa 9 za alfajiri kuswali alfajiri. Alhamdulillah, sasa hivi tumeondoka kufanya hiyo umra mpaka salatu alfajiri. Kwa hiyo tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuamsha wazima na kuweza kukamilisha jambo hilo la kheri.
Umra ambayo tumefanya kwa ndugu na jamaa zetu iwe kabuli inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV na mitandao mingine ya kijamii, ikiwa zimebakia siku mbili kabla ya kuanza kwa ibada ya hija, msikiti umezidi kufurika, maelfu kwa mamilioni ya watu wanazidi kuwasili hapa, ambapo siku ya Jumatatu watu wanatarajia kuondoka kwenda katika kijiji cha Mina, ambapo tayari kuanza kwa ibada ya hija, ambapo siku ya Jumanne itakuwa siku yenyewe, siku ya Arafa, ambapo ni maelfu kwa maelfu ya watu kutoka pande zote za dunia watakuwepo hapa katika huu mji mtukufu wa Maka. Mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV na mitandao mbalimbali ya kijamii katika nchi ya Tanzania ambao mnafuatilia, uiona mbele yako unaiona hii ni barabara ya Ibrahimu Hariri Road, ambayo ni moja kati ya barabara kubwa kubwa sana hapa katika mji huu mtukufu wa Maka, ambapo una maelfu kwa maelfu ya mahoteli, ambapo hivi sasa kama unavyoona watu ndio wanarejea majumbani kupumzika baada ya kukesha usiku katika msikiti huu wa Maka, ambapo swala ya alfajiri inaswaliwa saa 10:25. Saa 10:25 ndio swala ya alfajiri inaswaliwa, adhana ya kwanza ikiwa ni kuanzia saa 9:15 mpaka saa 9:20. Tofauti na sehemu zingine popote pale duniani, msikiti wa Maka wakati swala alfajiri ni saa 10:20 25, lakini watu wanaanza kuwasili msikitini kuanzia saa 4, 5, 6, 7 mpaka 8. Au watu wanawahi mapema kwa ajili ya kuwahi msikitini kupata fadhila mbalimbali. Wengine wanawahi itikafu katika msikiti huu. Ukisema utoke nyumbani muda saa 10, saa 9:30, 10 kasoro, utaswalia mbali mbali kabisa na msikiti kutokana na maelfu kwa maelfu ya watu kuwahi, hasa kuswali ndani ya kuswali ndani ya msikiti kabisa katika eneo la Alkaba. Mpenzi mtazamaji, zikiwa zimebaki siku mbili kabla kuanza kwa ibada ya hija, ambapo leo ndio wageni watu kutoka sehemu mbalimbali duniani watawasili, ambapo nadhani mipaka itakuwa inafungwa leo au imekwisha fungwa kwa ajili ya kuanza rasmi kwa ibada ya hija.
Saimu gwao Online TV, ambapo nimekuja tokea tarehe 18 mwezi huu wa 6 mwaka 2023 tukitokea uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tuliwasili hapa siku hiyo na ndege ya shirika la ndege la Saudia. Takriban masaa 4 tulichukua mpaka kufika katika uwanja wa Jida. Jioni tuliwasili katika mji mtukufu wa Maka na kuanza rasmi kwa ibada ya Umra. Kama unavyoona barabara ya El Hariri, Ibrahim Hariri Road ni mmoja kati ya barabara ndefu sana katika mji huu mtukufu wa Maka. Ni mfano katika jiji la Dar es Salaam, uchukue barabara ya Morogoro Road uanzie kuanzia Posta uende mpaka Mbezi Ubungo, ambapo kote hapa amejaa mahoteli. Kama unavyoona hoteli hizi za karibu ni hoteli ambazo hazishikiki, ni hoteli zilizopo karibu kabisa na msikiti ambao bei yake ni bei ya juu ya juu. Sijapata figa yake, lakini nitauliza watu, nitamuuliza profu anijulishe gharama ya hoteli hizi, lakini hizi wanafikia watu wenye uwezo mkubwa, ambapo dau lao nafikiri nafika karibuni dola 10,000, 15,000 kuletwa kwa taasisi, kutokana na hapa huko karibu sana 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 ya msikiti. Mbele yangu jengo naloliona limeandikwa 6WC ni choo. Choo hichi kwa ajili ya wanaume, ambapo kimetengenezwa underground, kunakuwa na vyoo zaidi ya 200 300, ambapo unaingia chini unakutana na watu kwenye kujisaidia, kutawaza, kila kitu. Vyoo kidogo viko mbali na msikiti, viko mbali sana na msikiti, karibuni mita 400 500 ukishikwa na haja. Kwa hiyo mtu ambaye anakuja katika msikiti mtukufu wa Maka uhakikishe umeshajikamilisha kila kitu, kwani ukitoka ndani ya msikiti kurudi tena ni kazi. Utoke nje ya msikiti ambapo uko ndani, ukitoka nje kurudi tena itabidi kuchukue muda sana kuingia msikitini. Wakati mwingine unaweza kukuta tayari milango imekwisha fungwa. Kama unavyoona watu bado wanazidi kurudi kutoka msikitini kurejea makwao. Watu bado ni wengi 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 sana ambao wanaelekea makwao, wanatokea msikitini ambapo walikesha kama nilivyosema mwanzo usiku. Ni barabara kubwa hii ya Ibrahim Hariri Road ambapo ni maelfu kwa maelfu ya watu wanatokea katika msikiti huu katika ibada ya swala ya alfajiri. Kati ibada ya hija inatarajiwa kuanzia siku ya Jumatatu ambapo watu wataelekea katika maeneo matukufu, wataelekea katika kijiji cha Mina kuanza rasmi ibada ya hija. Saimu gwao Online TV na mitandao mingine ya kijamii tunatarajia kuwa live katika ibada ya hija ya mwaka huu, ambapo kuanzia Mina, Arafa na Muzdalifa itategemea na hali, lakini tumejiandaa kwa ajili ya kuwaletea ibada ya hija ambayo itakuwa live kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii katika nchi ya Tanzania.